Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Nikusii uendelee kusubscribe na kushare ujumbe huu na watu wengi zaidi, kwani ujumbe huu ni muhimu sana kwa ajili ya kanisa. Hakikisha unaushare na watu wengi wengi kadri uwezavyo, kwani ukifanya hivyo utakuwa umefanya uinjilisti na kuhakikisha ujumbe huu unaofikia watu kama vile ambavyo Mungu alimwagiza Nabii Aston Adam Mbaya aufikishe ujumbe huu kwa dunia nzima. Na hii ni sehemu ya pili ya ushuhuda wa idara 27 za ufalme wa mbinguni. Nilikemewa na Bwana, kwani kila ninaposhuhudia matukio haya huwa nazingatia muda niliopewa na kuacha baadhi ya maelezo. Huwa naangalia wakati kila ninaporipoti matukio haya. Na jana nilifanya moja ya kosa kubwa zaidi, kwani niliacha baadhi ya maelezo kwa sababu ya muda niliopewa wa kushuhudia. Lakini Bwana aliniambia, swala sio kutoa ushuhuda na kuangalia muda na kuacha maelezo kwa sababu ya muda umekwisha, lakini lazima uripoti kwa watu wangu huu uzoefu ninaokuonyesha kwa undani uliokusudiwa. Ninachokuonyesha ni kwa ajili ya watu wangu. Chochote ninachokuonyesha sio chako, ni cha watu wangu. Nilielewa kuwa katika maisha unapofanya jambo lolote lile, fanya ipasavyo na kwa ukamilifu. Jana nilizungumza juu ya mahali pa kugombea ambapo Mungu huwabariki watu, na siku moja kabla ya jana nilizungumza juu ya mkutano wangu na malaika mkuu Gabrieli, ambao uliambatana na ujumbe wenye nguvu wa malaika Gabrieli. Aliniambia yeye ni wa kundi la malaika wakuu, akimaanisha kuwa alikuwa mmoja wa malaika wakuu waliokuwa na jeshi la malaika chini ya uongozi wake. Aliniambia pale ulikuwa ni utume ambao Bwana alimtuma kuufanya kibinafsi, lakini pia kuna utume ambao Bwana alimpa ambapo anawatuma watumishi wake malaika wafanye. Akanambia, Mungu alinituma mimi binafsi nikupeleke kwenye idara 27 za mbinguni, kwa sababu wako kwa sharti kwamba kanisa lazima likutane ili kufika pale ambapo Bwana anakaa mbinguni. Aliniambia miongoni mwa wajumbe wa malaika waliokuja naye, wao pia ni watetezi wa malaika. Watetezi hawa watakuwa na jukumu la ulinzi katika kazi hii. Kwa sababu ya kuwa na upinzani kutoka kwa adui, wakati malaika Gabrieli aliponiongoza hadi mahali pa mashindano, ulikuwa mji mzuri sana ambapo niliona baraka zilizotelekezwa za waumini. Nilielezea jana juu ya mtihani wa ukarimu ambao anapata muumini kabla hajapokea baraka zake. Tulipokuwa tumetembelea eneo ambalo baraka za watakatifu zilikuwa zimetelekezwa, kulikuwa na magari, nguo, fedha na kila aina ya mema, na hatimaye tukasonga mbele. Malaika mkuu akatoka kwenye mwili wake wa mbinguni na tukaanza kutembea mitaani. Wakati tunatembea, nyuma yetu sehemu hii ya mji iitwayo mahali pa mashindano na miili yenye mabishano. Nilitembea mbele pamoja na Gabrieli na nikaona kwamba kulikuwa na mamia na maelfu ya majengo katika mji huu. Ni lazima upoteze vyote ili kupata ufalme wa mbinguni. Utaondolewa vyote vya ulimwengu. Kisha tukaanza ziara yetu. Nilimwambia malaika mkuu Gabrieli na kusema, kweli, angalia, sina chochote cha ulimwengu huu pamoja nami. Unaona? Malaika alisema, Aston, kwa hali ulionayo huwezi kukutana uso kwa uso na Mungu. Nilidhani hakuna ubaya wowote kwangu, lakini malaika mkuu aliniambia, kuna vitu lazima uviondoe, na vitu hivi vinadai hata baada ya kuokoka kwako. Hata kama unaona kuwa hakuna ubaya kwako, lakini kuna vitu ndani yako lazima viondolewe. Malaika wa utakaso na usafi watakusaidia, na tutakapokutana tena utakuwa umejiandaa na tayari kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Wakati malaika mkuu aliniacha, Wakaja malaika watakasaji na wasafishaji. Tulitembea kati ya jengo hili zuri na kufika mbele ya jengo fulani ambapo iliandikwa mahali pa kukatwa, kuwekwa mbali na kuvua ulimwengu. Tulipoingia kwenye jengo hili niliona vyumba vipo vingi. Tulipoingia kwenye chumba fulani nilimwona kijana mmoja kutoka Cameroon ambaye naye aliletwa kwenye chumba hichi kwa sababu alichaguliwa kutembelea ufalme wa Mungu kama mimi. Niligundua kuwa alikuwa pia alitakiwa kuachana na mambo ya dunia ili kuingia katika ufalme wa mbinguni. Malaika msafishaji akaniambia, utatoa taarifa na kushuhudia kitakachokupata na kitakachompata ndugu wa Kameruni. Utauchukua ushuhuda wako na wake na kuuripoti kwa dunia nzima. Ndipo wale malaika 8 wa utakaso wakanipeleka mbele ya malaika fulani mtakasaji ambaye alikuwa anitakase na kuniondolea chochote kilicho cha ulimwengu. Kwa maana ilibidi kutengwa na ulimwengu kabisa ili nipate kuingia katika ufalme wa mbinguni. Malaika huyo akasema, Aston, njoo karibu. Nilipomkaribia na kusimama mbele yake, akachukua mawe mawili meupe na kuyaingiza ndani ya macho yangu mawili, akaniambia, sasa utaona vizuri sana. Pembeni yetu kulikuwa na skrini ya operation inayoonyesha uchafuzi wa ulimwengu ambao malaika alikuwa akitakasa. Alianza kazi na kuondoa kutoka kwenye macho yangu, na nikaona kwenye skrini hii kwamba vitu vya kwanza vya ulimwengu ambavyo malaika aliviondoa kutoka kwenye macho yangu ilikuwa ni movie za kidunia na taarifa za habari. Malaika mtakasaji aliwaita malaika wengine ambao walitakiwa kuondoa machoni mwangu sinema zote nilizowahi kutazama tangu nilipozaliwa mara ya pili. Walipokuja nikaona wameshika kama beseni lililokuwa na maji meupe. Waliyamimina ndani ya kichwa changu kilichofunguka. Sinema ya kwanza walioitoa kichwani mwangu ilikuwa ni sinema ya Yesu ambayo niliitazama miaka mingi iliyopita. Malaika aliniambia, kwa ajili ya kutazama hiyo filamu ya Yesu, nafsi yako ilichafuliwa na inadaiwa. Niliona mimi na huyu kaka mwingine tulihitaji kukombolewa na pepo wa sinema tulizokuwa tukizitazama. Kisha nilipokuwa nafanya kazi ya huduma, ilikuwa ngumu huduma kuendelea kwa sababu haya mapepo ya sinema walikuwa wanaidai nafsi yangu. Nilikuwa natazama hizi sinema nilipookoka, lakini sikuzitazama tena. Bado hawa mapepo walikuwa wanaidai nafsi yangu. Malaika akasema, usipofanyiwa ukombozi dhidi ya sinema hizi, mapambano yatakuwa ya kudumu. Nakumbuka malaika mkuu Gabrieli aliponiambia hili ni muone Mungu ni lazima uondoe vitu vyote vya dunia. Ufunuo 18 mstari wa 14, na matunda yaliyotamaniwa na roho yako yamekuondokea, na vitu vyote vilivyo laini na vitu vya fahari vimekupotea, wala watu hawataviona tena kamwe. Kitu cha pili ambacho malaika waliniondolea ni shangwe na utukufu wa washirika wa kanisa langu. Kila nilipokuwa nikiitwa mbele kuhubiri, washirika wangu walipiga makofi na kunipa utukufu. Malaika mtakasaji akasema, huu ni utukufu wa wanadamu. Anayestahili utukufu ni Mungu Mwenyezi pekee. Wanaondoa utukufu na heshima yote kutoka kwa Mungu kwa sababu ya washirika wako. Nikisema huu ni utukufu wa wanadamu na wewe hauhitaji, vinginevyo hauingii ufalme wa mbinguni. Nilikuwa nikiondolewa vitu ambavyo ninavithamini sana hapa ulimwenguni. Ndipo malaika akasema, na kutenga na pesa. Nikasema, mbona sina pesa mimi? Akasema, pesa zote ulizowahi kuwa nazo maishani mwako ziko kwenye nafsi yako. Shauku ya kuwa na pesa lazima iondolewe kwako, na uondoe tamaa hiyo. Malaika utakaso aliniambia, Aston, kumbuka kuwa mema yote, fedha na mali uliofanikiwa kuipata duniani ni ubatili, ubatili juu ya ubatili. Chochote utakachokipata duniani kitabaki duniani. Usipambane kamwe kuwa na pesa.
Lakini pigania kumjua Mungu. Unajua pesa zote ulizokuwa nazo zimebaki hapa. Cha ajabu ni kwamba niliona pesa zikianguka kutoka kwenye mwili wangu hadi chini kwa sababu zinaondoa nguvu za Mungu kwenye mfumo wangu. Malaika akasema, Aston, bado kuna mambo ya kidunia ambayo yanatakiwa kutoka kwako. Unakumbuka kwamba umekuwa mtu ambaye umekuwa unakula samaki fulani aitwaye ani. Wale wanaokula samaki hawa hupokea uchawi na kupoteza fahamu. Vitu hivi ulivyokula miaka mingi viliingia kwenye mwili wako na vikazaa magonjwa katika mwili wako. Haupaswi kuvila tena, malaika alisema. Aston, unachokiona hapa ni lazima waambie wakazi wa dunia wajue. Wengi wamekula samaki hawa na ni wachawi, wamechukua fahamu zao. Ndugu yangu, dunia tuliozaliwa imeoza. Niliona jinsi mtakasaji akiwatoa samaki tumboni mwangu. Malaika alisema, vyakula hivi ni mtego katika maisha ya waumini. Mambo hayo yanamzuia Mkristo aliyeokoka kukua kiroho. Ndipo mtakasaji akasema kitu cha kutisha. Akasema, Wakristo wengi ambao ni dhaifu katika maombi kwa sababu ni Wakristo wa kimwili, lakini rohoni si Wakristo, ni wachawi, lakini hawajui. Ulimwengu wote unaingizwa kwenye uchawi na adui kupitia vyombo vya habari, chakula na mavazi ya mitindo. Malaika hao waliendelea kuondoa mawazo ya kidunia katika kichwa changu. Waliniambia, huwezi kufikiria ulimwengu. Ukitembelea idara 27 za mbinguni, mambo ya dunia hayataingia katika ufalme. Msafishaji akaniambia, sasa Aston, lazima tuondoe nguo za mtindo. Unapenda sana nguo za mtindo wewe. Chochote unachopenda zaidi duniani ni ibada ya sanamu. Waabudu sanamu hawataingia katika ufalme wa Mungu. Malaika walichomoa nguo nyingi za mitindo kutoka katika mwili wangu. Walipofikia miguu yangu, niliona wakitoa soksi niliyonunua mwaka jana. Soksi zilikuwa na herufi LV, kifupi cha Louis Vuitton. Malaika alisema, chapa hii ya Louis Vuitton ndiyo hatari zaidi kati ya chapa zote za mitindo, kwa sababu ni mali ya Illuminati. Kabla ya vitu hivi vya mitindo kufika duniani, vilitoka kwa mapepo. Ukumbuke, shetani wote ulimwengu wanataka kupata waumini wapya wa kuwaingiza kwenye uchawi. Kupitia mavazi, mitindo, watu wameingizwa kwenye uchawi bila wao kujua, na roho zao huhudhuria vikao vya kichawi bila wao kujua. Hali yako ya kiroho ikiwa juu sana, hapo ndipo hawawezi kukuingiza kwenye uchawi. Vitu hivi vitakuwa hatua ya kurejesha, ikimaanisha vita vya kudumu maishani mwako. Malaika pia aliondoa maarifa ya elimu ya dunia. Walipokuwa wakiondoa vitu hivi vyote, nikaona haya ni mauchafu yalikuwa yakinitoka, na ninashangaa jinsi mambo haya yalivyokuwa yakikaa ndani yangu. Waliondoa hamu ya tendo la ndoa na wakaniambia, hauhitaji hiyo hamu huku uendako kwenye ufalme wa mbinguni. Malaika akasema, kwa kuwa utasimama mbele za Mungu kama mchungaji, inabidi tuondoe huduma yako, tuondoe utume na karama zako za rohoni. Mbinguni kila mtu ni mtoto mbele za Mungu. Amen. Basi Mungu akubariki kwa kufuatilia sehemu hii ya pili ya ushuhuda huu. Nikusihi uendelee kukaa karibu kufuatilia ushuhuda unaofuatia. Lakini pia kama ukihitaji usaidizi wa kiroho, nikukaribishe Kanisa Takatifu la Mungu Tegeta, Dar es Salaam. Kanisa hili linaongozwa na Mchungaji Obed Katunzi ambaye yupo chini ya Nabii Aston Adam Mbaya. Kwa mawasiliano zaidi jinsi ya kufika kanisani, namba 0673 081 038. Mungu akubariki sana.